Na mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kilifi imekanusha madai ya kuwepo kwa uhaba wa dawa katika taasisi za afya za umma. Akiongea wakati wa ziara katika zahanati ya Palakumi, afisa mkuu anayesimamia zahanati katika kaunti ya Kilifi, Edward Mumbo, alisema kuwa zahanati 142 hupokea dawa kila wakati na kwamba uchunguzi hufanywa kuhakikisha wakazi wanafurahia huduma bora za matibabu. Hatua hii imejiri siku kadhaa baada ya baadhi ya wakazi wa Kilifi kuandamana katika kaunti ya zahanati ya Palakumi wakilalamikia huduma duni za matibabu katika zahanati hiyo. Zahanati ya Palakumi ni kituo muhimu cha afya kinachohudumia zaidi ya familia 1,000 kutoka maeneo ya Ganze na Kaloleni.
Kila zahanati ziko na madawa na vifaa, na ikiwa kuna upungufu wa madawa zahanati moja, pia tunajitahidi ya kuhakikisha kwamba tunaomba kutoka zahanati nyingine ambayo pengine iko na nyingi zaidi na kuleta hapa, na pia ikiwa ni pamoja na kuomba kutoka kule store kubwa ya Kilifi.
Leo hapa kuna zahanati ambayo iko na madawa, zahanati ambayo imejaribu sana kutoa huduma kupita yale masaa ya kawaida kama ilivyo katika kanuni za utendaji kazi wa zahanati. Hii ina maana kwamba ni boost kubwa katika hii community.
Tunashukuru katika idara ya health ama ya hospitali ni kwamba huduma zao hatujazilalamikia, kwa sababu kama ni daktari ambaye yuko hapa ama wale madaktari ambao wako hapa wanajitolea.